Tunaendelea na nchi yetu ya usichukulie poa. Bado niko mjini na naendelea kuwatafuta wale ambao mnaweza kuwachukulia poa lakini sio poa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sauti mamangu, mama shikamoo.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo mama, pole na kazi.
Asante.
Wewe unafanya nini hapa stendi? Kwanza changamoto gani unakutana nazo katika biashara yako?
Changamoto ninazokutana nazo kwenye biashara yangu, kwanza kabisa ukiangalia bei ya mazao sasa hivi nafaka zimepanda kidogo bei, unakuta unamhudumia mteja, unampakulia mfano chakula, unamwambia bei za chakula zimepanda. Sahani ya chakula tuseme wali au ugali tunauza shilingi 1500. Unakuta mwingine anaona kama vile una
Halo, kwa hiyo ni changamoto. Lakini kwenye changamoto kuna mafanikio pia. Ni mafanikio gani umeyapata toka uanze biashara hii?
Mafanikio ni makubwa.
Kama
Mafanikio ni makubwa kwa sababu kwanza toka nimeanza hii biashara nilikuwa na watoto wadogo wadogo. Sasa hivi wanangu ni wakubwa, wanasoma, wanavaa, nalipia pango, vile vile nimejenga.
Halo, usichukulie poa. Mama yetu kajenga kupitia mama lishe. Mama yetu anamiliki mjengo sasa hivi. Watoto wadogo zangu wako shule wanasoma. Yake hii hii ya umama lishe. Ulieka nyumbani unaniangalia, unanisikiliza, fanya kazi. Kazi ni kazi. Mama yetu kupitia kupika, umesikia nini kafanikiwa. Sasa mama, kwa kuwa umechoka toka asubuhi, unahangaika. Mimi nataka nikutolee stress, yani ufurahi hata uburudike na mimi sasa hivi. Usahau hasara na faida ulizoziingiza siku ya leo. Unakubaliana na mimi?
Nakubali.
Sawa mama. Nataka nikuwekee muziki kidogo, yani hata unisemeze tu jiachie, unajua kuishi duniani tunajua tunapita, nataka ufurahi kabisa. Mamangu, haya. Shika redio, shika redio, haya. Kalele ile pale mama. Na tunaendelea na ile usichukulie poa ya kitaa, usichukulie poa bwana, sio unafanya fanya kazi hapo juu unalenga nini, unataka nini katika maisha yako. Niko na mwanangu hapo, mambo vipi?
Ah, poa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Majina yako?
Naitwa Samuel Paul.
Samuel Paul.
Ndio.
Unaisikia sikiaga Nyanza FM?
Eh, naisikia sikiaga.
Hebu toa comment, unaisikia yani una lipi la kuiongelea? Hebu iongelee Nyanza FM.
Ah, Nyanza FM iko fresh, maana nasikia yani mambo yako fresh katika Nyanza FM.
Ehe, unafanya mishe gani? Unafanya kazi gani?
Ah, mimi kama unavyoniona hapa napiga bodaboda ya daladala kama kawaida inaniingizia mapato.
Anapiga bodaboda ya daladala.
Eh.
Nani anakutegemea? Mke, mtoto, mchumba, mchepuko, nani anakutegemea?
Yani inanitegemea familia yangu kwa ujumla.
Familia yako.
Ndio.
Katika kazi unazofanya, toka anza kufanya kazi, mafanikio gani umepata?
Ah, napata mafanikio kama kawaida, nanunua kondoo, viwanja kama kawaida, Mungu ananisaidia.
Kupitia bodaboda ya baskeli.
Eh, kupitia bodaboda ya baiskeli, yaani kazi na malengo.
Alo, chukulia poa, mwanetu hapa kanunua kondoo, kanunua nini tena?
Eh, mpaka na kutoa kupata kujiwezesha kabisa kutoa mahali.
Alo, kajiwezesha kupitia, inaweza kama umetoa 10,500, umetoa shilingi ngapi mahali?
Unaona? Eh. Ah, hamna, yaani milioni 1 laki 5.
Alo, kupitia bodaboda ya baskeli hapa.
Unaona? Ndio.
Mwanetu hapa ameoa kwa shilingi milioni 1 na bado amenunua kondoo na mambo mengine.
Eh, ndio.
Sasa wewe umechoka, umefanya kazi toka asubuhi, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka ufurahi bwana, utoe stress ya siku ya leo.
Aha.
Urukeruke, yani hata cheze cheze, unisemeze tu kidogo ufurahi bwana, au unasemaje?
Cheza cheza tena.
Yaani hata unisemeze umechoka mwanangu toka asubuhi, fresh umekaa tu hapa nini?
Sawa. Eh, sawa sawa.
Mimi nataka nikuashie dundo, yani hata ushike tu redio hapo unisemeze nayo tu, si ndio?
Hapo nimesemesa. Eh, kidogo tu yani.
Fresh tunaangalia kidogo tu.
Poa, hamna shida, niko fresh.
Nakubali shika redio yetu bwana.
Eh, mimi nashika hapa.
Dundo hili hapa.
Mwanangu.
Kidogo tu angalia redio, angalia hivyo mwanangu. Hivyo angalia redio ile pale. Asante kaka. Asante, asante, asante. Basi. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa. Tunaendelea na usichukulie poa. Kazi ni kazi, nini unafanya as long as inakupa mafanikio. Mambo vipi?
Mambo poa dada.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Pole na kazi.
Asante.
Wewe unafanya nini mjini hapo?
Mimi hapa mjini nafanya kazi ya kuendesha daladala, kusafirisha abiria za nyumbani nini na nini kama unavyoniona.
Unawachukuliaje wanaodharau kazi zenu, wanaowachukulia poa?
Mimi nawachukulia poa tu kwa sababu kila mtu na kazi yake, na mimi siwezi nikamdharau kazi yake, labda alidharau yeye, mimi nisimdharau.
Hebu angalia kamera yetu ile pale, tuambie mafanikio uliyopata kupitia kazi yako.
Mimi mafanikio niliyopata, nimekuja hapa mjini kuwa kwanza sina baskeli.
Hatimaye nikapata baskeli.
Halo, kupitia nini?
Kupitia tu daladala hii.
Sasa baskeli ulikuwa unatumia baskeli gani mpaka ukapata?
Niliajiriwa kama kudei waka.
Kumbe na daladala labda za dei waka. Na kupitia dei waka ukanunua ya kwako.
Eh, dei waka. Nikanunua ya kwangu.
Mafanikio mengine?
Mafanikio mengine ni nilikuwa sina kitanda nikanunua.
Halo.
Naona nilikuwa sina mwanamke nikamwagiza, nikaja nikampangishia humu kupitia daladala.
Kupitia daladala. Ameoa, amenunua baskeli, amenunua kitanda kupitia baskeli ya daladala. Usichukulie poa wewe.
Daladala tu.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Ambaye umechoka, si ndio?
Safi kabisa.
Toka asubuhi unakimbiza baskeli.
Tena sana.
Mimi niko mtaani kwa ajili ya kukuburudisha na kukufurahisha na kukutolea stress za toka asubuhi. Unakubaliana na mimi?
Sawa, nakubali dada.
Nataka nikuashie goma ili hapa, yani hata unisenese utoe stress na michoko ya siku ya leo. Hata kidogo tu, yani uburudike na mimi ndege wa kitaa.
Haina shida. Haina shida dada, haina shida.
Haya, twende kazi.
Kunesa ni kawaida.
Naam, kama nilivyokuambia lengo langu kukuburudisha, kukuelimisha wewe mwanajamii. Hii ni ndege ya kitaa kutoka the platform ni Nyanza FM. Nimeruka all the way from Jengoni mpaka nimetua kitaa. Ilikuwa usichukulie poa na the best show ya mtaa. Jisami Kidedea ndivyo wanavyoniita, ninaamini nimependeza, ninaonekana nimetokea Liz Fashion. Kupendeza kama mimi, mtembelee Liz Fashion. Anapatikana mtaa ya Somanda, Bariadi, mkabala kabisa na stendi mpya ya Bariadi. Nyanza FM, chaguo langu, chaguo.